Simama kwenye eneo la uhitaji kwenye maisha yako. Nasimama kwenye zamu kama Habakuki. Nasimama mahali palipobomoka na kuliitia pale jina la Bwana kwa ajili yako. Sema, Bwana, naunganisha imani yangu na mtumishi wako. Bwana, naunganisha imani yangu na mtumishi wako. Siku ya leo, mchana wa leo, umesema ni siku ya matendo yako makuu na siku ya uponyaji wa kiungu. Ee Bwana, nionyeshe mambo makubwa na magumu kwenye maisha yangu ambayo sijayajua bado. Nionyeshe mambo makubwa nisiyoyajua kwenye maisha yangu ya kiimani. Nionyeshe mambo makubwa na magumu nisiyoyajua kwenye maisha yangu ya kiroho, ya kimwili, ya kiafya, ya kifamilia, kiuchumi, kimaisha, kimahusiano, kijamii, kihuduma. Nionyeshe mambo makubwa. Sidaban darabaria soyagadia hantos yantarabragades zishkalantorobadias. Inasimama juu ya agano Mungu aliloniitia akisema, nakupa injili ya miujiza, nenda kaponye watu wangu. Tena akasema, wakati wowote utakaposimama ili kuombea wagonjwa, nitakuwepo mimi mwenyewe ili kuwaponya. Tena akasema na mimi ya kwamba ninakuita, nenda katajirisha watu wangu. Sashkalantolomania manderebrehentoya maskalintolobadia manderebregento labadaya. Nasimama juu ya agano la kweli na la haki aliyonipa Kristo Yesu mwenyewe kwa ajili yako na nyumba yako, kwa ajili yako na mji wako, kwa ajili yako na uzao wako, kwa ajili yako na huduma yako na wokovu wako, kwa ajili yako na utumishi wako, kwa ajili yako na safari yako na Bwana, kwa ajili yako na Mungu aliye juu, kwa ajili yako na uchumi wako, kwa ajili yako na ndoa yako na familia yako, kwa ajili yako na afya. Siria bai.
I receive it. Hallelujah.
Umekuja kwa ajili yake, yupo kwa ajili yako.
Oh yes. I receive.
Umemwamini na umemtumaini, atakuonyesha kwamba yeye ndiye Bwana,
I receive. I receive.
atakuonyesha kwamba yeye ndiye Mungu.
I receive. Oh yes.
Chochote ulichopungukiwa,
Oh yes.
ninaamrisha ujazilizwe.
I receive.
Naanza na eneo la rohoni.
Oh yes.
Simando ya ndiazosh seya kayabai sindaria mandos zatarabadiandos. Yeyote uliyepungukiwa katika karama za Roho, hujatembea kwenye utimilifu Mungu aliyokusudia, hujatembea kwenye kiwango Mungu alichokipangia. Shalama, ndalama, ndarana, narana, vipawa, karama, vipawa, karama. 1, 2, pokea, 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 pokea. Everywhere, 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 everywhere.
Unayesikiliza redioni, pokea neema, karama za Roho, vipawa vya Roho, karama za Roho, pokea, pokea. Uamsho wa roho yako, uamsho wa roho yako, uamsho wa roho yako, utu wako wa ndani uamshwe, uamshwe. Yoyote uliyefungwa na nguvu za giza, spiritual husband, spiritual roho ya utasa, pepo la ukimwi, pepo la kensa, pepo la uvimbe, pepo la mateso ya kiafya, ya kiuchumi, nguvu ya giza uliyefunga watu hawa, maagano ya kuzimu, maagano ya kuzimu, madhabahu za giza, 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 vunjika, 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 vunjika. Natamka uponyaji wa Bwana. Uponyaji si wa mwili tu,
Oh yes.
bali chochote kinachokuhusu
Oh yes.
ambacho kiko katika hali ya udhaifu
Oh yes.
kinakwenda kuponywa,
I receive.
kinakwenda kuponywa, kinakwenda kuponywa, kinakwenda kuponywa.
I receive. I receive. I receive.
Nisikia sauti za watu, zinakwenda kuponywa. Thank you Lord. Sema Bwana Yesu, ukinitendea sitanyamaza, nitakushukuru, nitashuhudia na kukutukuza.
Sitanyamaza. Nitakushukuru. Nitashuhudia na kukutukuza.
Mungu hakutendei, anakutendea kwa ajili ya utukufu wake. Ndio maana akasema utukufu wangu sitampa mtu, wala sitampa Mungu mwingine, wala sitampa mwanadamu. Utukufu wangu ni wa kwangu. Inua kadi yako ya benki, inua simu yako, inua document yako ya biashara uliyokuja nayo. Nitamke kwanza na uchumi wako kabla ya mambo mengine. Ushuhuda unaimarisha muujiza Mungu aliyokutendea. Ushuhuda unamtukuza Mungu kwenye maisha yako. Ushuhuda unatambulisha uwezo wa Mungu na mamlaka yake juu ya maisha yake.
Oh yes. I receive.
Ukikaa kimya umemwibia Mungu. Maana hakukufanyia kwa sababu una nguvu, alikufanyia kwa sababu ulikuwa dhaifu, ulikuwa uwezi, ulikuwa uko kwenye kushindwa, akaingia.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Anataka atukuzwe.
I receive.
Mungu hakutendei tu, anataka atukuzwe.
Oh yes. Oh yes.
Anakuinua ili umtumikie.
Oh yes.
Anakuinua ili ainuliwe. Anasema mimi nikiisha kuinuliwa juu nitawavuta wengi waje kwangu. Chochote atakachokufanyia muinue juu, atakuvuta kukupeleka kwake. Alirudi mtu mmoja kushuhudia kati ya wale 9 waliotendewa. Akamwambia, je, wale wenzako wenye ukoma 9 hawakutakaswa? Akasema walitakaswa wote. Wameenda wapi? Akasema wamerudi nyumbani. Akamwambia, basi inuka uende, wewe umepewa wokovu, imani yako imekuokoa. Wale wameenda na uponyaji peke yake, lakini wewe mbinguni unaingia kwa sababu ya moyo wa shukurani na asante. Inua kiwakilishi chako chochote cha uchumi wako, kama ni simu yako, kama ni benki kadi yako, kama ni nyaraka yoyote ya kazi ya kibiashara, point of contact yoyote ya kiuchumi, iinue juu kwa imani. Niliona Mungu akifanikisha watu. Nasema niliona Mungu akifanikisha watu. Niliona Mungu akifanikisha watu. Niliona shuhuda za kiuchumi nzito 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 nzito. Usiye na kazi, naachilia kazi kwa ajili yako katika jina la Yesu. Kazi kwa ajili yako katika jina la Yesu. Nafungulia mtaji kwa ajili ya biashara, mtaji kwa ajili ya biashara.
Inua juu mtaji kwa ajili ya biashara. Mtaji kwa ajili ya biashara. Pokea, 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 pokea. Biashara yoyote iliyozuiwa na mapepo, iliyoshikwa na majini, iliyoshikwa na mizimu, biashara yoyote iliyoshikwa na nguvu za giza, biashara yoyote iliyozuiwa na katika jina la Yesu ninaifungulia sasa. Toka kwenye vifungo, toka kwenye gereza, toka kwenye mizimu, ninaifungulia. Achia, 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 achia. Uchumi wenye chanzo chochote, eneo la kazi, eneo la ajira, uliyeajiriwa, uliyefanya kazi, chochote kinachokula mshahara wako kinyume na mpango wa Mungu, kinyume na maono na mawazo, kinyume na malengo na mipango, chochote kinachofungua mdomo wake ili kile mshahara wako, ili kile mshahara wako, ili kile mshahara wako. Biblia inasema amekula mali mengi, nayo atayatapika yote. Napasua tumbo la yoyote anayekula mshahara wako. Napasua tumbo la yoyote anayekula kiinua mgongo chako. Napasua tumbo la yoyote anayekula fedha yako. Sema pasuka. Anasema atamkemea yule alaye. Nami nasimama kwenye agano la kiungu. Yoyote uliyekuja humu ndani, yoyote unayesikiliza Tanakh FM, yoyote unayetazama Tanakh Television, natabiri kama masihi wa Bwana, nikiwa nimeitwa na Mungu na wito wangu ni wa kweli, pesa yako isiguswe tena, mali yako isiguswe tena, viwanja vyako visiguswe tena, biashara yako isiguswe tena, mshahara wako usiguswe tena, mtaji wako usiguswe tena. Pokea utetezi, pokea utetezi, pokea utetezi. Bwana na amweke mlinzi afukutishaye. Bwana na amweke mngojezi mwenye upanga ukatao kuwili. Bwana na amweke jemadari wa vita kwenye malango ya uchumi wako, amzuie azuiaye, amuue auaye, amtese atesaye, amwangamize angamizaye, amrudishe nyuma arudishaye nyuma, ampige apigaye, kwa jina la Yesu. Naachilia fedha ya muujiza kwa ajili yako. Naachilia fedha ya muujiza kwa ajili yako. Nimeona watu wakipokea fedha za kimuujiza. Na uwewe katika jina la Yesu. Na uwewe katika jina la Yesu. Receive miracle money. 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 Pokea. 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 Natamka ukumbwa ufie Tanzania. Hii dunia yote ni ya baba yako aliye mbinguni. Kuanzia sasa wewe na uzao wako, na vunja laana ya kufungiwa mahali pamoja kiuchumi, kimaisha, kielimu. Milango yako ifunguke. Kanada ikufungukie, Marekani ikufungukie, Ulaya ikufungukie, Asia ikufungukie, Afrika ikufungukie, ulimwengu ufungukie. Sema funguka niingie. Popote milango yako ya fedha ilipofungika, sema funguka, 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 funguka.
Oh yes.
Nasema mataifa wakuletee faida, mataifa wakuletee fedha, mataifa wakuletee mitaji.
Piga sema napokea. Wenye vipimo kaa hapa, panga mstari hapa. Kuanzia mbele kurudi nyuma. Ambao umetoka kupima maradhi mbalimbali hapo nje. Sawa. Na upande huu kama una tatizo la kusikia,
Oh yes.
Sikio moja, masikio mawili, kiziwi kabisa, simama hapa. Nyuma ya hawa wakae watu ambao wana tatizo la kuona, jicho moja, macho yote, au uonaji mzuri mbaya, uonavu na maji mbaya, simama nyuma ya hawa. Fanya haraka haraka kidogo.
Oh yes.
Uono wako una shida, nyuma ya wenye shida ya kusikia. Wale wasioweza kusimama, wasioweza kutembea, mnisubiri na kuja. Thank you Jesus.
As you're moving in our midst, Lord, I open up my heart. Let your grace reach out to me. Here I am. As you're touching everyone, Lord, I open up my heart. Let your grace reach out to me. Here I am. Here I am. Here I am. Let your grace reach out to me. Here I am. Here I am. Here I am. Let your grace reach out to me. Here I am. Here I am. Here I am. Let your grace reach out to me. Here I am. Here I am. Here I am. Let your grace reach out to me. Here I am. Here I am. The atmosphere is changing now. Lord, I'm waiting for your touch. Let your grace reach out to me. Here I am. I can feel your fire in me. I can feel your power in here. Lord, I'm waiting. Here I am. Here I am, Jesus. Here I am.
Sema leo ni siku yako. Nishukulie karatasi ambayo umekuja nayo. Wale ambao una mahitaji maalum, wenye mahitaji maalum ambao umeandika kwenye karatasi. Thank you Jesus. Maya ndiya lawaya. Saya ya raya. Hela bando ya baya. Ulikuwa na maumivu ya aina yoyote, jikague. Jikague. Natangaza neno la neema. Yote uliyoyaandika, yote uliyoyaandika unayakabidhi kwa Bwana sasa.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Unayainua kwa Bwana sasa. Unayainua kwa Bwana sasa. Unayainua kwa Bwana sasa. Free. Free. Thank you Jesus. Usayaya. Usayaya. Thank you Lord. Usayaya. Omari, inuka uwe mzima, inuka uwe huru kwenye mifupa, mishipa na kidonda chako, in Jesus mighty name. Stella na baba, kila mateso na uharibifu ndani ya afya yako ninayakomesha. Naliita jina liponyalo, lilete uponyaji sasa, leo na wakati huu. Uwe mzima, mnyanyuke. Hawa waambie wanyanyuke sasa hivi. Kuombea Erieti na God River na waombea kwa jina la majina yote. Ninalituma neno la uzima na uponyaji. Erieti, uwe mzima, mateso ya kila aina ninayatupia motoni. Wewe ni mzima na mama ni mzima, tokeni mautini, njooni uzimani katika jina la Yesu.
Tulimwombea ndugu anaitwa Omari, mtu wa kwanza kabisa. Na sasa ameongea pia na mchungaji kuhakikisha kwamba je, hicho ambacho ameombea ni sawa na amepona? Ni hakika amepona.
Omari, hebu tueleze habari za Omari, alafu niambie mnafahamianaje na Omari.
Ndio.
Omari ni rafiki yangu, namuombea kwa muda mrefu, alikuwa na matatizo. Amepokea uponyaji. Nimempigia simu maana ni mwanajeshi daktari. Nimempigia simu akaniambia nimepona na nasikia raha sana sasa hivi.
Baada ya maombi ya sasa hivi
Na akasema kwanza ningeweza kutoa ushuhuda lakini yuko kazini. Kwa hiyo yuko kazini, mwanajeshi daktari.
yuko daktari.
Kwa hiyo amepona kabisa.
Makofi ya Yesu yako hapo. Thank you Lord. Tell me something.
Dada huyu kwa miaka 18 alikuwa na maumivu makali ya sikio lake. Yuko huru kabisa. Anasema maumivu yale yalikuwa makali kiasi kwamba yalikuwa yanaingia kwenye moyo wake.
Umejisikiaje baada ya maombi?
Namshukuru Mungu kwa maana sikio lilikuwa likivuta, lavuta mpaka kwenye moyo. Nikaa naambiwa na rafiki yangu, labda una shida ya moyo. Nikamwambia hapana, mimi sina shida ya moyo, mimi ni mzima.
Na limekusumbua kwa muda gani?
Kwa muda wa miaka 18 mpaka sasa
Na leo baada ya maombi nini kimetokea?
naendelea vizuri, najisikia amani.
Maumivu yametoweka?
Ndiyo.
Yamekwisha. Makofi ya Yesu. Uponyaji wako ni wa kudumu. Jesus name.
Man of God.
Tell me, tell me, tell me.
Kuna dada umemwombea sasa hivi kwenye simu baba, anaitwa Stella. Huyu ameteseka na maumivu makali ya kifua. Sasa hizi yuko online akimshuhudia Mungu kwamba amefunguka na yuko huru kabisa.
Tueleze Mungu amefanya nini?
Shalom kanisa. Na kupitia maombi ya leo nimeweza kupona kifua changu kilikuwa kinauma kwa muda mrefu sana.
Uko wapi?
Nipo Rombo.
Kwa hiyo upako umetoka hapa kwenye godauni ukaenda mpaka Rombo.
Ndio.
Yesu ana nguvu, mpigie Yesu makofi. Uponyaji wako ni wa kudumu katika jina la Yesu.
Oh yes. Man of God.
Tell me something.
Mama huyu anamshukuru Mungu, sikio moja lilikuwa limeziba, Hawezi kusikia kwa sikio la kushoto, ila anasema baada ya maombi sikio lake limefunguka, anasikia vizuri, hata akiziba sikio la kulia, la kushoto linasikia vizuri bila matatizo kabisa.
Yesu makofi mama, tuambie Yesu amefanya nini?
Shalom baba, shalom mama, shalom kanisa. Namshukuru Mungu baada ya maombi tulipoambiwa tuende pale wale ambao wana matatizo ya masikio, nimeenda, nimeombewa ili sikio langu limefunguka. Kwa sababu ile moja lilikuwa sikii vizuri.
Lilikuwa linasumbua kwa muda gani?
Kama miaka miwili.
Kama miaka miwili. Baada ya maombi umesikiaje?
Ndio baba. Limesikia sasa.
Limefunguka kabisa, linasikia.
Ndio baba.
Uponyaji wako ni wa kudumu mama.
Amen.
Mshukuru Mungu. Baada ya maombi, baada ya mtumishi wa Mungu kutuombea, tulikuwa tumefika mahali tulikuwa hatuna pa kuelekea kabisa, kwa sababu biashara niliyokuwa ninafanya ilivurugika kabisa. Nilikuwa nafanya biashara ya usafirishaji, mabasi yote yakawa yamepotea, kila kitu kimepotea. Lakini mwisho wa siku, baada ya maombi tu hapa, nilikuwa nahitaji moyoni kwa ajili ya kupata eneo la uchimbaji ambayo tulikuwa tunafanya pia kabla ya hapo, lakini pia mambo yakawa yamevurugika. Kwa hiyo wakati nakutana na mtumishi wa Mungu, ikawa ni kama turn around kwenye maisha yangu, na tulipata connections za ajabu kila mahali, karibu Tanzania nzima.
Oh yes.
Sasa hivi ninapozungumza tuna migodi kama 10,
Aende makofi ya migodi 10.
na tulikuwa hatuna chochote kabisa, tulikuwa hatuna hata capital ya kuanzia, yani tulikuwa tumeisha kabisa. Lakini miraculously from nowhere wakatokea watu kutoka Australia, wakatokea watu wengine kutoka Marekani na kutoka Ujerumani. Sasa wakamuuliza yule mwenyeji, tunafanyaje sasa hapa? Wewe huwezi kufanya hiki kitu. Yule mwenyeji akamwambia, okay, ngoja niwatafute watu ambao ninawafahamu. Ni mtu ambaye tumemsahau siku nyingi tu, tulikuwa tumkumbuki. Akasema ngoja niwatafute watu ambao wanaweza wakafanya kitu ambao tayari wana uzoefu, walishachimba sehemu tofauti tofauti, labda kama nitawapata. Sasa ikatokea tu wametupigia simu mimi na kaka yangu, wakatuambia nyinyi mna uzoefu wa uchimbaji, nawafahamu, huyu mtu ni mtumishi wa Mungu. Akasema kwa nini msifanye kazi moja mbili tatu? Kwa hiyo akawa ametuita tukaongea naye. Sasa na wale wazungu wakawa wamehusika katika kutufanyia vipimo pia, kwa sababu kumbe na wenyewe pia wana migodi huko kwao. Kwa hiyo wakatufanyia vipimo pamoja na mtaji wa kuanzia, vitu ambavyo tuliweza kununua wakati ule, na ilikuwa ni kama, yani ukifikiria kwa haraka haraka tungepata wapi kama milioni 100 ya kufanya kazi, ilikuwa ni kitu ambacho
Haya, makofi.
Man of God, kichomi kikali ambacho kimekuwa kikimtesa kwa muda wa mwezi mmoja kimeanguka.
Tell me something. Tuambie Mungu amefanya nini?
Shalom baba, shalom kanisa. Mimi kwa muda wa mwezi mmoja nilikuwa na kichomi kikali hapa. Kwa kinanichoma tu, alafu nasikia maumivu shingoni kwenye hii mifupa ya shingoni. Sasa wakati baba anaendelea na maombi, ghafla tu nikuja kujishtukizia kwamba sisikii, nikifanya hivi sisikike kichomi. Nikasahau kama nilikuwa nasikia kichomi. Nimekumbuka, nimekuja kumshukuru Bwana. Mungu wa Koem ni mkuu. Mungu wa baba yangu.
Pigia Yesu makofi tena. Uponyaji wako ni wa kudumu, usiteseke tena.
Mama huyu anamshukuru Mungu, alikuwa na matatizo ya macho, alikuwa hawezi kusoma kabisa, ila anasema ulipomgusa hapo anashangaa, anachukua Biblia, anaweza akasoma vizuri, yale matatizo yameondoka.
Makofi ya Yesu yako wapi?
Shalom kanisa, shalom baba na mama. Mimi kwa kweli nilikuwa siwezi kusoma bila miwani wala mbali sioni. Sasa tulivyoambiwa tusimame hapo wenye matatizo ya macho nikasimama. Nilivyoanguka nienda kusomeshwa pale nikaona nimeweza kusoma. Nashukuru Mungu wa madhabahu hii.
Piga Yesu makofi tena na tena na tena. Uponyaji wako ni wa kudumu mama, nenda kafurahia afya njema.
Man of God, mama huyu anasema tangu akiwa na miaka 12 amekuwa na mateso makali sana ya kifua. Hivi leo ana miaka 34.
Shalom baba, shalom kanisa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Ikera na kanisa lote. Nimemwona Mungu, nilikuja leo nikiwa nimebanwa sana na kifua na kisikia kizito. Lakini baada ya kuombewa nimeona ile imetoweka.
Imetoweka na ni kitu kimekutesa miaka yako yote.
Miaka mingi toka nikiwa na miaka 12.
Basi uponyaji wako ni wa kudumu, usiteseke tena katika jina la Yesu.
Man of God.
Tell me something.
Mama huyu alikuwa anasema anateseka na sukari. Siku ya leo amepima sukari yake, anasema ilikuwa 7, anasema ilikuwa 7.2. Mara baada ya maombezi sukari yake imeenda 3.3.
Hebu tueleze mama.
Shalom kanisa, shalom baba, shalom mama. Namshukuru Mungu, sukari ilikuwa 7 ilivyopima asubuhi .2, lakini baada ya kunigusa kwa maombi imeshuka ikafika 3.3. Na pressure ilikuwa 143 kwa 108. Sasa imeshuka imekuwa 143 kwa 104.
Piga Yesu makofi. Mungu akamilishe uponyaji wake.
Kaka huyu anasema alikuwa anateseka na kizunguzungu kwa muda wa mwezi mmoja, na akaenda hospitali akamwambia presha yake iko chini, lakini mara baada ya maombezi anasema hicho kizunguzungu hakisikii tena na presha yake iko sawa.
Makofi ya Yesu yako wapi? Karibu tuambie Yesu amefanya nini?
Shalom kanisa, shalom baba. Mimi kwa kipindi cha mwezi mmoja nilikuwa nasumbuliwa na kizunguzungu, nikitembea inabidi nisimame mahali labda nisikilize hali inapokuwa nzuri. Baadaye kwenda hospitali wakanipima wakaniambia presha yako iko chini. Baada ya pale, wakati nahangaika nafanyaje, nikakutana na dada moja akanielekeza kwenye kanisa hili. Akaniambia ukienda pale utakuta kuna maombi na baada ya Jumapili wanapima na kuombea. Ikabidi nifanye hivyo toka juzi nikawa nakuja, na leo nilipoguswa na baba nikaenda pale kupima wakaniambia iko sawa.
Pressure imekaa nomo.
Power.
Uponyaji wako ni wa kudumu. Tatizo lile lisikusumbue tena. Nenda katembee kwenye afya timilifu katika jina la Yesu.